Inaimarisha imani yako. Kumfanyia Bwana ibada kutaenda kukuimarishia imani yako, itaongezeka. Kama ilikuwa ni ya kusuasua, itainuka tena. Ulikuwa umekatishwa tamaa na mwana WCC mwenzio, itainuka tena. Ulikatishwa tamaa na mchungaji Mama Mitimingi, hajaja kukutembelea. Nataka nikwambie, utakapokuja kumfanyia Bwana ibada, atasema na wewe na neno ya kwamba yule Mama Mitimingi ni mwanadamu tu, hana mbingu ya kukupeleka. Nipo mimi Mungu, nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, sitakuacha peke yako. Utatiwa moyo. Maana anasema hivi, huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu, huwaongezea nguvu wale wazimiao. Kama unazimia kwa neno, kwa kumwabudu Mungu, imani yako itaongezeka. Utasema naam, nitaenda tena, nitajaribu tena. Nataka nikwambie mpendwa, yawezekana ulitaka kukata tamaa. Usikatishwe tamaa na lolote. Mungu yuko, aliyekuweko mwanzo hata leo yuko tena. Tuna wakati mfupi sana wa mafanikio yetu. Usiache akapotea wakapata wengine alafu na wewe ukakosa. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Mungu amekuweka kwa kusudi ili ufanye kazi na jina la Bwana liinuliwe.